Changamoto ni mashimo, mashimo yalivyo makubwa haya.
Na hii changamoto imeanza lini?
Hii ina muda sana na msimu wa mvua ndio inakuwa imezidi. Naomba tu hata ipitishwe greda tu. Kama lami umeshindwa apitishe greda amwage vifusi.
Mimi naitwa Omari Salimu Kingazi. Mimi ni mkazi wa Kitunda. Bwana, mimi nalalamika barabara kwetu hii viongozi hawaiangalii. Yaani kila siku, yani unafanya kazi tangia asubuhi mpaka jioni. Yaani kwanza huwezi kumaliza kwanza kazi. Yaani unaweza kaenda mbili, gari iwe mpya iwe mbovu, haijulikani mbovu ni mpya, mbovu ni ipi, mpya ni ipi. Sababu barabara kwetu kuanzia kule ni mashimo, magari yanakaa sana.
Kuanzia wapi mpaka wapi?
Kuanzia kipande cha Makaburini kuja mpaka hapa polisi. Mpaka wananchi tunaamua tuchanganishe changishe kuwapa watu wasibe kidogo na mashimo ili tupate kupita kwa wepesi. Lakini bado haisaidii. Kila siku ni ugomvi na mabosi. Viongozi wa serikali huku bado wanaona, soma waoni. Wanapita wanaona na magari yao, lakini hawana time kwa sababu wao hawakai huku.
Mimi naitwa Idi Mkanza, ni katibu mtendaji wa Jumuiya ya Vijana Chama cha Wananchi CUF Taifa. Leo tarehe 14 tumetembelea wilaya ya Ilala, jimbo la Ukonga, kata ya Mzinga, ambayo ni ratiba ya ziara yetu ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini mahususi tumekuja kwenye kata hii ya Mzinga Magole, ambako mbunge wao ni Jerry Silaa ambaye ni waziri wa ardhi. Lakini tulichoshuhudia ni changamoto kubwa ya barabara kutoka Kitunda mpaka Magole, barabara hazipitiki. Wananchi tumewahoji wananchi, madereva, tumeona changamoto ambao wanaelezea, hasa adha ambao wanaipata baada ya hii changamoto kubwa ni kupanda kwa gharama ya nauli. Nauli ambayo ni shilingi 500 kutoka Magole mpaka kule Kitunda, lakini sasa hivi ni shilingi 2000 inaenda mpaka 5000, inategemea ni muda gani unapakia gari. Lakini wana changamoto ya daraja, changamoto kubwa ya huduma za afya, lakini kikubwa zaidi ni ulinzi shirikishi ambao wanatozwa fedha za taka, fedha za ulinzi, lakini hakuna ambacho kinafanyika. Takataka tumewahoji wafanyabiashara kwenye masoko, takataka zimejilundika zaidi ya mwezi mzima, ukiwahoji wananchi wa kawaida, kwa kuna changamoto ambazo ni za jumla. Sasa sisi jumuiya ya vijana kama vijana tumeazimia yafuatayo, kwamba mpaka mwezi wa 5 haya yasipotekelezwa, na mwaka huu tukumbuke ni mwaka wa uchaguzi, tuko kwenye mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji, mwaka kesho ni uchaguzi mkuu. Sisi tunawaasa wananchi wa Magole hasa wa Ukonga kuwakataa CCM kutoka kwenye vitongoji, kwenye mitaa, kwenye kata mpaka kwenye ubunge, kwa sababu hakuna cha maana ambacho wanawafanyia wananchi wa Magole hasa wa jimbo la Ukonga, zaidi ya mateso ambao wanawapatia hawa wananchi ambao ni walipa kodi. Kwa sisi tumeazimia kuitisha maandamano ya amani kama wasipotengenezewa barabara na adha hii ambayo inawagharimu wananchi na wanafunzi ambao wanaenda mashuleni kila siku. Wasipofanya hivyo, sisi vijana wa JUVICUF tutafanya maandamano ya amani kushinikiza serikali, kwa sababu inatenga bajeti, hasa baraza la madiwani manispaa ya Ilala, kuweza kuhakikisha wanawatengenezea barabara, ama sivyo sisi tutalazimisha maandamano ambayo tutafanya mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hili tumelilenga makusudi, na wito wetu mkubwa ni wananchi wanaona mateso wanaopitia, kwani wajibu wao kuweza kuikataa CCM kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. Hii ni wito wetu mkubwa ambao tunaoleta na sisi vijana JUVICUF na chama chetu ambacho kinasimamia haki sawa na furaha kwa wote wakiunge mkono. Tumekuja na ni ziara mkoa mzima wa Dar es Salaam, na wao watupokee. Tunahakikisha adha hizi tutazisemea kwenye halmashauri, kwenye baraza la madiwani, kwenye bunge. Kwa hiyo wakipokee chama cha wananchi CUF na wachague viongozi wanaotokana na chama cha wananchi CUF. Huo ndio wito wetu mkubwa kwa wananchi wa Magole.
Kwa jina naitwa Shukuru Robert Chalo, ni naibu mkurugenzi wa tafiti na mafunzo JUVICUF Taifa. Leo hii tuna matembezi hapa wilaya Ilala, jimbo la Ukonga, kuangalia changamoto zinazowakabili wakazi wa Ukonga wa maeneo haya, hususan hii barabara ambayo leo hii wenzangu wameizungumzia kwa kina. Sasa kama idara yangu ya tafiti na mafunzo iliweza kuvumbua changamoto za hapa na adha wanazozipitia watu wa katikati ya jiji. Sasa kama katikati ya jiji ndio kuna barabara na changamoto za namna hii, huko pembezoni mwa jiji ndio kuna hali gani? Kwa leo JUVICUF tumekuja kuhakikisha wananchi wanahamasika wasirudie makosa ambayo wameyafanya ya kuweka rangi ya kijani kwenye safu zote za uongozi, kuanzia wenyekiti na ngazi mpaka ya urais.
Hii imepelekea haya ambayo watu wanashindwa kabisa kukumbuka majukumu yao na wananchi kuendelea kuteseka kwenye mabarabara na ngazi nyingine za kimtaa. Hapa sokoni na maeneo mengine yote, kila sehemu kuna changamoto. Kama hapa tumefika kwenye soko, wanasema kuna hii sasa ni wiki ya tatu takataka hazijachukuliwa, na hapa sasa hivi tuko kwenye wakati wa mvua. Hii inaweza ikapelekea maradhi, mfumuko wa maradhi ambayo kimsingi hatuleta kitu kizuri, itaenda kuwazuru wananchi. Kwa mimi rai yangu ni kama JUVICUF tunasema eneo hili tumekuja kupelekea wananchi, tunataka wananchi wenyewe wafanye maamuzi, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi ihakikishe barabara haraka iwezekanavyo inaifanyia marekebisho, kama sio kuitengeneza kabisa, kwa sababu wananchi wanateseka. Kama watashindwa kufanya hivyo, nadhani muda si mrefu na sisi tutatoa tamko letu, kama sio la kuandamana basi chochote kinaweza ikafanya. Tunachohitaji hii barabara ifanywe marekebisho.
Kwa majina naitwa Saleh Mahimbo, ni mwenyekiti wa hamasa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tuko katika jimbo hili la Ukonga, mkata Kitunda, mtaa wa Kitunda Kati. Tupo kwa ajili ya kuangalia mazingira haya ambao wananchi wote ambao wanapita maeneo wanapita kwa shida. Ndugu zetu wanaosafiri kutoka hapa Kitunda kuelekea Kariakoo, kuelekea Ubungo, wanatumia zaidi ya masaa 2 mpaka 3, nauli inafika zaidi ya 8,000. Tumepata ushuhuda kwa madereva wa pikipiki, bajaji pamoja na daladala. Vijana wanashindwa kusoma kwa sababu ya mazingira ya barabara. Sisi kama jumuiya ya vijana mkoa huu wa Dar es Salaam tunaomba serikali ihakikishe mpaka mwezi wa 5 changamoto hii iwe imeisha katika maeneo haya. Isipofanya hivyo, sisi kama jumuiya ya vijana tutaandamana mpaka sehemu za mamlaka husika kuhakikisha barabara hii inatengenezwa na inapitika kwa urahisi, tukishirikiana na wanachama wa chama cha wananchi CUF pamoja na wananchi wa maeneo haya.
Changamoto zinazowakabili wananchi. Leo operation yetu imeanzia katika jimbo la Ukonga ambalo mbunge wa jimbo hili ni waziri Jerry Silaa ndio mbunge wa jimbo hili. Kwa hiyo na yeye waziri wa ardhi, ambapo akiwa ni mbunge wa jimbo hili, lakini katika jimbo lake kumekuwa na changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikikithiri na kuwapa shida wananchi. Moja ya changamoto kubwa ni barabara inayotoka kuanzia Kitunda kuelekea mpaka Magole. Barabara hii imekuwa ikiwapa shida sana wananchi. Kwanza imefika pahala hata watoto wanashindwa kwenda shule kwa sababu ya barabara hii. Imefika pahala kutoka hapa Magole kwenda mpaka Kariakoo unatumia kiasi cha shilingi 5,000 mpaka 6,000 kwenda na kurudi, wakati Magole na Kariakoo ni karibu sana. Hivyo hivyo mtu anatoka Mbagala anakwenda Mbezi nauli shilingi 1,300, lakini anayetoka karibu Magole kwenda Kariakoo anatumia shilingi 3,000 mpaka 2,500. Unaweza kuona kwenda na kurudi anatumia 6,000, wakati anatoka Mbagala rangi tatu anaenda Mbezi kwenda na kurudi anatumia 2,600. Unaweza kuona ni kwa jinsi gani wakazi wa maeneo haya wanavyokandamizwa kulingana na hii barabara kuwa mbovu. Lakini Mheshimiwa Jerry Silaa, madiwani wa Chama cha Mapinduzi, wenye viti wa mitaa wanajifanya kana kwamba hawaoni, lakini vile vile tukiangalia wanaweza kusema hawana fedha. Mmeona mkaguzi wa hesabu za serikali ameonyesha ni ufisadi wa kiwango gani unaofanywa na viongozi walio katika madaraka wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa viongozi kama hao, hizo fedha zote ambazo zinafanywa ufisadi, kama zingekuwa zina matumizi mazuri, basi barabara kama hizi zingejengwa. Kwa hiyo sisi kama JUVICUF, chama cha wananchi, tunaitaka serikali ihakikishe tatizo hili linalopelekea mpaka vijana kushindwa kwenda shule, wakazi kupata tabu, wengine kushindwa kupata usafiri, ni kuhakikisha barabara hii mpaka mwezi wa 5 inachukuliwa hatua, inajengwa katika kiwango ambacho kitakuwa ni cha lami, barabara iwe nzuri, ili kuhakikisha wananchi wanaweza kupata matunda ya uhuru ambayo wazee wao walijitoa maisha yao, walimwaga damu yao, walipigania ili kila mmoja aweze kunufaika na uhuru huu, sio wanufaike wao tu kwa sababu hawazioni hizi shida. Kwa hilo ndio lengo. Lakini vile kuna changamoto nyingi. Kuna changamoto pia ya masuala ya takataka. Kumekuwa na ukusanyaji wa taka wa kiholela katika maeneo haya. Kwa hiyo imefika pahala sasa watu wanadhulumiwa haki zao, wanadhulumiwa na ukusanyaji, wanakaa tu watu wajanja wanaiba hela zao katika njia ambazo sio sahihi kupitia serikali za mitaa. Pia jambo hili tunahitaji pia lishughulikiwe kupitia masuala ya ODC, wakae waangalie namna gani ya kutengeneza utaratibu mzuri wa kutoa ada ya taka. Lakini pia kumekuwa kuna changamoto pia inalalamikiwa. Hapa kuna zahanati, kuna hospitali iko maeneo. Watu wakienda pale hospitali, hata kama umebeba mama mjamzito, umembeba kwenye gari, ukiingia pale unalipa 1,000.
Kwa hiyo hii imefika pahala pia inakuwa ni kero kwa wananchi, inakuwa ni shida. Vipi umbebe mgonjwa unampeleka sehemu ya huduma alafu ulipe hela wakati unampeleka sehemu ya huduma mgonjwa? Hizi zote ni changamoto. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zimekithiri katika maeneo haya. Kuna changamoto za ulinzi. Kumekuwa na njia ambazo zinatumika za unaitwa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo hata wakati mwingine haionekani wanalinda nini, kumekuwa kunatengenezwa malipo ya hovyo hovyo, watu wanalipa hela nyingi bila utaratibu wenye kueleweka. Kwa hiyo mazingira yote haya yanawakandamiza wakazi wa maeneo haya. Sisi kama JUVICUF, ambapo msingi wetu sisi CUF chama cha wananchi ni kuhakikishia tunatetea raia wote, hususan raia ambao ni raia wa chini, raia ambao hawana sauti. Sisi tunakuwa sauti yao, tunawasemea na tunawatetea. Na tumeamua kama JUVICUF mpaka itakapofika mwezi wa 5, kama serikali ya Chama cha Mapinduzi haitakuwa imechukua hatua, tutafanya maandamano ya amani ya kuhamasisha utekelezaji kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo haya. Hilo ndio lengo na makusudio tukiwa katika ziara yetu ambayo tunaianza, na hii ni ziara ambayo ni ya mkoa wa Dar es Salaam. Katika maeneo yote ambayo kuna changamoto kubwa tutakuwa tunayatembelea na kuhakikisha tunahamasisha wananchi waweze kushirikiana nasi kwenda kuhakikisha matatizo yao yanakwenda kutatuliwa. Ya Kitunda Magole katika wilaya ya Ilala, katika jimbo la mbunge anayefahamika kwa jina la Jerry Silaa ambaye ni waziri wa ardhi, ni waziri wa ardhi. Kwa hiyo tunahitaji ili jambo lishughulikiwe. Hilo ndio lengo la makusudio la hii ziara yetu, ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Ibrahim Mohamed Khamis Ramadhani Bakonzi, ni mkuu wa kitengo cha siasa, michezo na uhamasishaji cha JUVICUF, chama cha wananchi CUF, kwa maana ya JUVICUF Taifa. Kwa hiyo tunasimamia katika maeneo hayo, na ndio maana leo tunawahamasisha wananchi katika umuhimu wa kudai haki zao, kwamba haki lazima zidaiwe, wasisubiri zipewe, kwa sababu sio hali ya kawaida. Ukiomba haki yako, wakati mwingine anayetoa hawezi kuitoa, ni lazima uidai haki yako ili uweze kuipata. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi waache uoga, wadai haki zao ili waweze kuzipata haki zao. Moja ya haki yao ni kupita kwenye barabara nzuri kama wanavyopita watu wengine, na wao wawe na haki ya kuwa na barabara ambayo ni nzuri. Katika hili kama JUVICUF tutaitetea wakazi wa maeneo haya na wakazi wa Magole kwa damu na jasho kuhakikisha wanapata barabara nzuri, na sisi chama chetu tunasimamia slogan ya haki sawa kwa watu wote, bila kujali madaraja, bila kujali elimu, bila kujali ni watu wa namna gani, kuhakikisha watu wote wanakuwa na haki sawa. Huo ndio msingi wa chama cha wananchi CUF.